BOT, tunashirikiana na TCRA, tunashirikiana na jeshi la polisi. Hakuna mtu wa serikali ambaye ataacha kushirikiana na sisi kwenye jambo hili kwa sababu linaleta hasara kwenye pande zote. Sasa ninachotaka kusisitiza ni nini hapa? Jambo hili tumelianza kwa tabia, tuliache kwa tabia. Jamani, tunakubaliana vizuri hapa? Na mimi ni muumini mzuri sana wa kusimamia tunachokubaliana. Kesho mtu akifungiwa laini ya lipa ina hela ndani, tutaiacha ile hela ikae humo milele. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa sababu kuna watu wanazungusha kwenye lipa mpaka milioni 600. Milioni 600. Kuna watu hapa tumeshawapigia simu, wamekimbia kimbia, wanarukaruka, hawana hata duka, lakini anafanya mzunguko wa milioni 600 kwa mwezi. Sasa hatuwezi kuendelea kwa namna hiyo ndugu zangu. Hata kama kuna watu hawapendi, lakini lazima tuambie ukweli. Sababu mwisho wa siku ukweli utaishi. Kwa hiyo baada ya mazungumzo ya leo, hatua tutakazoanza kuchukua, mtu asilalamike. Tunaelewana vizuri jamani? Tutaanza kwa vijana wetu. Kuna vijana tutawaondoa, hilo liko wazi kabisa. Lakini baada ya hapo tutafuata wale ambao wanafanya mzunguko mkubwa, na wenyewe tutasubiri hela ziwe ndani ndio tufunge. Na kama alivyosema, sio kwamba tunaangalia kwa macho, tumeweka tu system kwamba kwenye pini hii ya lipa ikishafika kiasi fulani system yenyewe inafanya lock. Sasa tusije tukaanza kulalamikiana, oh, naomba nitoe hela. Kuna watu wamekuja Mwanza leo hii, nilikuwa namwambia rafiki yangu hapo kwamba nina watu wawili wamefungiwa line zao zina zaidi ya milioni 50 na wanalalamika, blaza, tunaomba hiyo ndio mitaji yetu imeshikiliwa. Na message mbili hapa nimetumia tena asubuhi ya leo. Wao wanasema, oh, huyu ndio mtaji wangu wote huko hapo. Ninaomba mniangalie kwa jicho la huruma. Hakuna huruma kwenye hela. Hilo tunakubaliana vizuri. Maana kuna watu wanakoseaga, wanataka kuleta huruma, wanataka kuleta masikitiko kwenye hela. Hela ni hela, lazima iheshimiwe kama hela. Sasa ndugu zangu, wale watakaotaka kusikiliza wasikilize. Wale watakaoamua kwamba